Madamu wangu, achana naye sawa, nipe.
Wewe kwanza unipatie boxer nilikubaia wewe. Boxer nilikubaia.
Acha ujinga.
I need my boxer back. Hata ilikuwa ya ALEKO, nilikuwa nimeanua kwa kamba.
Ndio hiyo. Hii ndio nilinipea.
Ilikuwa hivi. Unanirudishiaje boxer yenyewe ikiwa chafu?
Hiyo liko na iko na maji, hii ni nini?
Hizi ni spams hizi naona. Hii ni spam hii. Hii ni spam.
Wapi?
Hebu nipe peace of mind, naenda kwa ALEKO.
Boxer umerudisha?
Boxer bado sijarudisha. Juu yenyewe alikuja kuniaibisha kwa madhe. Juu kuongea ni don't care yangu ibambi walai. Acha nikwambie.
Na alirudisha hiyo nguo, lakini nguo alirudisha.
Sasa na anaweza anuaje nguo ya mtu apeleka apee ya surprise mtu na arudi anyang'anye huyo mtu na arudi arudishe kwa kamba. Hata mimi hata huyo mtu anaweza faa.
Hiyo ni mbaya.
Nilimwambia nisiwahi mpata kwangu, ndio maana hayuko. Na saa hii hata ameniachia mtoto. Niko na mtoto wako wa miaka 4 nakaa na yeye. Na hata ni kama ashughuliki na yeye. Si mimi niliona kuna wakati mwingine hapana, hapana. Kama ni JohncenaSilver, nyinyi ni vijana wenye.
Welcome to Johncena TV. Subscribe to his YouTube channel. Iko nini? Bonyeza hiyo the red button.
Na ukilike tu hapo kakitu kadogo utashindwa.
Imagine it's free of charge. Kwani iko nini?
Hata sekunde haziishi.
Ah, baba. Ndio hiyo sasa.
Kweli.
Umebonyeza? I love you.
Mambo vipi? Rada ni gani wazee? JohncenaSilver, na kawaida yetu mnajua ni kama kawaida. Napenda sana wazee kwa support yenu kubwa sana. Kama huja subscribe, continue subscribing na tuendelee tufike 100K. Na si unajua mwenye nyuma ya kamera Lamonike TV, kimbia kwa YouTube search Lamonike TV uweze kusubscribe, anaelekea 30K. Na nimekuja kutafuta mamake Kate. Kate ni yule msichana boxer ALEKO, na nimefika kwenye mamake ana ako. Venye mnajua lazima Kate alinituma nimwombee msamaha. Nimeongelesha mamake though sijamwambia vitu mingi, nimemwambia tunataka kuongea naye kidogo. Amekataa kamera, kina mimi naye nilikuwa nataka nionyeshe tujue mamake amesemaje, juu mfuatilie tuone. Though saizi mamake yuko, ama unaweza mlika uone mamake kwanza, uone ameketi wapi. Kwa hiyo umeona ni mamake ameketi hapo, na nimeweka kiti yangu hapo kando, nimewekewa tu unaona. Acha niongee naye tujue kama anaweza samee huyo msichana wake mwenye alikuwa ameanua boxer. Habari yako mami?
Mzuri sana.
Uko poa?
Niko sawa.
Unaendeleaje?
Naendelea salama.
Mimi naitwa JohncenaSilver.
JohncenaSilver? Hapana. Wewe ndio JohncenaSilver? Hapana. Mimi nilikuwa nafikiri ni kijana mwingine mzuri hivi. Si mimi niliona kuna wakati mwingine hapana, hapana. Kama ni JohncenaSilver, nyinyi ni vijana wenye hamna heshima. Umekuja aje?
Mimi niko na heshima mami, mimi nakuanga na heshima vizuri. Ndio maana
Hakuna heshima unakuanga nayo. Hakuna heshima maana kuna vile nilikuwa na msichana wangu. Nikaona kuna mahali mlikuwa mkiongea na maneno yenu haikunifurahisha. Na kama kweli umekuja hapa kwangu, ujue utakuja ukiwa na heshima, lakini sio ile niliona pale. Sasa ulikuwa umekuja unataka aje?
Mimi ninakuanga na heshima, labda ni venye uliona hizo vitu zili happen tu kwa msichana wako.
Na hiyo vitu, hiyo ni picha mbaya. Ndio maana mimi hata huyu msichana yuko kwangu, nilimwambia aende ajifundishe tabia ndiye akuje kwangu. Sasa saa hii hata sijui ako wapi. Nilimfukuza sababu ya hiyo tabia yenu. Nyinyi vijana wadogo mnafanya maneno mkisahau sisi wazazi. Hiyo maneno hata hatukukuwa tunaiona. Na saa hii nyinyi mnafanya tu, mnafanya tu. Sasa nimeona huyo msichana Tagirora akiwa na tabia mbaya. So nilimwambia kama hiyo tabia ndio atakuwa nayo hapa kwangu, afadhali aniondokee. Sasa umekuja aje? Unataka nini?
Mimi ameniambia nikuje nikuongeleshe umsamee.
Nimsamee wewe unaniongelesha kama nani? Na wewe mwenyewe tabia yako ni mbaya. Sasa unamsamea nini? Wewe mwenyewe uko na tabia mbaya, yeye mwenyewe ako na tabia mbaya. Unataka nimsamee nini? Wewe mwenyewe uko na tabia mbaya, ako na tabia mbaya. Mimi nitamsamea nini? Nitamsamea kwa hiyo tabia mbaya ama nitamsamea kwa nini?
Yeye alikuwa anasema ni Mungu pia amsamee kwa hiyo tabia mbaya, na wewe umsamee.
Na sasa wewe umekuja kumuomba, amekutuma uniombe msamaha.
Kwani kuna mtu anaomba msamaha kwa niaba ya mwingine ama yeye mwenyewe? Kama yeye kweli amejua amekosa, kwa nini hawezi akakuja ama akuja mkiwa na yeye? Na by the way, huyu msichana ako wapi?
Mimi sijui, nikimpigia simu haingii saa hii. Nikimpigia simu.
Ati haingii saa hii? We utanipea msichana wangu, sababu huwezi kuja kuniomba msamaha na unasema hujui huyu msichana ako wapi. We lazima ujue. Ama kuna mahali mnaficha nini au wasichana wako na tabia mbaya ndio mnakuja kuomba wazazi msamaha?
Hapana mami.
Hapana, usiniambie hivyo. Huyo msichana uwezi sasa unakuja kumuomba msamaha, unaomba msamaha na simu haingii, unaomba nini?
Alikuwa ameniambia kwa video, nikamfanyia video akanasema ulimfukuza kwa nyumba.
Nilimfukuza sababu tabia yenye ako nayo sio ya kufurahisha, juu hata sisi ni watu wakubwa, tuko na heshima zetu. Msichana anaongea tu na sikukuwa namlea akuwe na hiyo tabia. Maana nataka msichana ako na heshima zake, pia vyenye tuko na heshima zetu.
Juu maybe hiyo tabia watu wakiangalia kwa hizo video wanasema msichana anaweza act vizuri. So tunataka kumsamehea alafu tumweke kwa industry aanze kuact pia.
Sasa na sasa kama unasema ni muombe msamaha, hata kama ni Biblia, uliona yule kijana alikuwa mpotevu. Wakati aliomba mali ya wazazi wao, akagawiwa, akapewa, akaona yeye ni mkubwa, akakura, akaenda. Na wakati alikuwa anarudi kwao nyumbani, alirudi akiwa na mtu wa kumuomba msamaha, ama yeye mwenyewe alijileta akisema, mama, baba, nimekosa, nimekuja nisamee kwa ile nilifanya. Msamaha mtu anasamewa. Na mimi saa hii sioni nikisamea huyu msichana juu hayuko nimwambie makosa yake, sababu kama amekutuma mngekuwa mnakuja na yeye anielezee na mimi mwenyewe nifanye nini Ndio nimsamee.
Ndio msamee.
Sasa saa hii siwezi msamea kwa niaba yako, sababu we mwenyewe hata uko na dhambi zako. Na yeye kama ameona dhambi zake zinafaa sisamewe, inafaa aniombe msamaha.
Akuje na yeye akuombe msamaha
Kwa hivyo sasa ile kitu naweza sema, sitaki kusikia mambo ya hiyo msamaha mpaka siku yenye mwenyewe kama mnasema mnafanya video call, mnaongelezana saa hii simu, sasa tafuta hiyo simu, mkikuja kupatana mkuje mkwe na yeye aniombe msamaha kwa niaba yake, na mimi nione kama nitamsamea. Ikiwa Mungu anasamea mtu dhambi, na mimi siwezi kosa kumsamea, lakini kwa saa hii siwezi msamea sababu amekutuma. Mimi nilikuwa nataka akuje, hata kama mngekuwa na yeye. Wewe vyenye umesema umebadilika ni sawa. Na yeye mwenyewe sijajua kama amekutuma uongo. Sasa nataka akuje tu aniambie ABCD nimsamee. Juu kwa saa hii siwezi kubali. Sasa akuje peke yake ama mkuje mkiwa na yeye, kama unampata ni nini aombe msamaha kwa niaba yake peke yake, lakini kwako siwezi kubali msamaha. Hata Mungu, mimi nikikosea mtu mwingine hata kuja aseme msamee, inafaa mtu akuje peke yake aseme makosa yake na msamaha, mtu atakubali, lakini kwa saa hii siwezi kubali. Alafu kitu ingine chenye iliniudhi sana, kuna kijana anaishi hapa Tasia. Yeye alikuja anasema anaitwa ALEKO. Huyo msichana wangu alimkosea heshima. Na vyenye alimkosea hiyo heshima hata mimi sikufurahia. Sijui kama mnamjua huyo kijana.
Huyo kijana mwenye najua ni Babji. Kuna mwingine anaitwa Babji.
Huyo Babji mwenye anakuanga na tabia mbaya. Pia vijana mko na tabia, mimi hata sioni sababu hii mambo yenu ni ngumu. Huyo msichana akuje, na kama inawezekana wakuja akiomba wale watu wenye amesamea msamaha, juu siwezi nikamsamea kama hajasamea na wale wengine wote wenye amekosea.
Au ALEKO.
Kuna kijana niliona huko ALEKO PUBG, pia sikuona akifanya tabia yenye iko mzuri. Pia kijana kama huyo, mi nataka wale wenye wote wenye huyo msichana amekosea, na pia hata huyo kijana sikuona akiwa na tabia mzuri. Wakiombana msamaha wote, na mimi nitakubali, lakini kwa saa hii hakuna msamaha nitaitika kusamea mtu bila huyo msichana. Huyo msichana mkuje na yeye mahali yako, mimi sijui, mtamtafuta vile mnatafutananga, maana mnapatana na huyo kijana Babuji na wengine, nisikie ndio naweza samea, sababu sasa hii roho yangu ni mbaya na inakasirika.
Nahitaki maneno kama hiyo. Sisi ni wazazi na sisi ni watu tuko na heshima zetu.
Na lazima mpewe heshima.
Hatutaki picha mbaya. Unajua tabia mbaya ni barua mbaya. Kwa hivyo tunataka mtu wako na barua inasomeka vizuri. Hiyo ni tabia inafaa ikuwe mzuri. So kwa saa hii wacha tu nikae hivyo. Sitaki msamaha yoyote. Na kila mtu anajileta na msamaha. Si ati mtu aombee mtu on behalf, no. Hata Mungu kitu kama hii hapendi.
So pia mimi niko na tabia mbaya venye umesema.
Uko na tabia mbaya hata wewe. Wewe sio mzuri, wewe hukuangi mzuri. Ama wewe unaonanga ukifanya hivyo unafanya mzuri. Si niliona hata wewe sikufurahia na wewe.
Mimi?
Kwa hivyo sasa mimi nimewaweka wote, msichana, wewe, nini, PUBG. Kuna vile mlikuwa mnafanya maneno yenye haikuwa inatufurahisha. Kwa hivyo hata wewe naomba ubadilike. Na kama siku yenye utakuja, hata wewe nitakusikiza mkicha na huyo msichana, nisikie kwanza akiomba msamaha, hata wewe uongee na huyo mwingine, mimi nitakubali.
Sawa.
Maana hata ikiwa Mungu anakubali msamaha, mtu akikosa, mimi ni nani siwezi kataa, lakini kwa sasa hapana.
Na kuna kama hiyo story alikuwa sijui kama ni ukweli, alikuwa amesema ameanua nguo ya mwingine, sijui kama ni ukweli. Sijui kama ndio maana unasema niko na tabia mbaya.
Hiyo sasa unajua mtu hawezi akaongea kitu ya kujiwekelea. Huenda ikawa alifanya na alifanya, sababu unajua mtu hawezi akasema nilifanya, si alifanya. Sasa hiyo ndio tabia imefanya nimekasirika. Sababu ni kama alianua. Hawezi akasema ameanua na ana surprise mtu. Na unajua saa hii ni msichana si yake, si ni msichana wa shule.
Na kitu si yake.
Sasa msichana wa shule anatoa wapi pesa? Juu analipiwa, anunulie mtu surprise. Inafaa niombe pe. Kwa hivyo hiyo ni kitu alianua.
Alikuwa ameniambia yako college.
Ni kweli yako college. Lakini kama sasa unaona amefika mahali anaanua vitu ya mtu, kesho sintaambiwa ni mwizi. Hiyo ndio tabia imefanya nikamfukuza, ndio ajifundishe ajue vile anaishi na ndio aheshimu vitu za wenyewe. Sababu tabia yenye unajua unaanzia pole pole inakuja na ingia unasikia malisasi. Sasa kwa hivyo chenye aliongea hiyo ndio ilifanya hata nikakasirika sana.
Na alirudisha hiyo nguo, lakini nguo alirudisha.
Sasa na anaweza anuaje nguo ya mtu apeleka apee ya surprise mtu na arudi anyang'anye huyo mtu na arudi arudishe kwa kamba. Hata mimi hata huyo mtu anaweza faa, sio ni picha mbaya.
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya maka
Sasa kama yeye anaanua kitu ya mtu, alafu huyo anaenda na surprise na mtu, na huyo mtu anatumia na anarudi anarudisha, anarudisha kwa nini?
na anavaa tena anarudisha.
Na hata by the way, si unaona hata amekosea mwenye. Sasa kama una surprise mtu, msurprise tu na ikuwe ni kitu yenye utaenda kumuomba tena. By the way, hata alikosea huyo kijana. Sasa kama unajua hata kama walikuwa wamekosana na mambo ingine ya nyumba, haingefaa tena amnyang'anye hii hata amuweka hadharani. So hata huyo msichana ndio maana hiyo behavior yake inanifanya nakasirika. Hiyo tabia ni mbaya. Ndio inanifanya inakasirika na inafaa nimpe mawaidha. Na hata kama ni wewe, unajua hata Mungu anasema unapopea mtu kitu, mkono hii umempea nayo, mpe nayo. Na hii ingine isiongee. Sasa msichana anapea mtu na hii mkono na hii ingine inaongea.
Na hii inaongea.
Sasa hata afadhali hata angemsurprise. Sababu hiyo ni vibaya na ni picha mbaya.
Na anaenda narudisha.
Anaenda anarudisha, anarudisha pia, alirudisha pia ikiwa chafu. Sasa hiyo si hata ni kama tu mwenyewe niliona alichoma.
Nani anakuonyeshanga hizo video?
Niliona.
Na yeye ako na makosa. Mwenye anakuonyesha hizo video mwanaye ako na makosa.
Ako na makosa gani? Sababu hata kama nini, mimi niliambiwa angalia, ndio hii msichana yake anafanya. Sasa ndio nikashindwa ni shule anaenda ama ni hizo vitu anafanya.
Sasa na huyo akuja kuombe msamaha. Unaona mwenye anakuonyesha video anakuonyesha unaona hivi.
Huyo ni mzuri, huyo ni mzuri, maana sikukuwa najua tabia ya huyo msichana.
Akuombe msamaha.
Ningekuwa tu ninakaa tu kama saa ingine, mimi najua tu msichana anaenda shule. Sasa saa hii hata huyu nasema nashukuru Mungu alinionyesha nikajua vyenye msichana hako. Saa hizi hata tungekuwa tunakaa na yeye na anacheka tu vizuri na ananua vitu za wenyewe. Hiyo sitaki. Huyo mtu naye hawezi niomba mimi mwenyewe namwambia nashukuru. Yeye alifanya vizuri.
Mwenye anakuonyesha video ni mjue mimi namblock kwa kuona video zangu.
Huyo ni mzuri. Hakuna, huwezi mblock. Na hata sitaki kukuambia. Na hata naomba endelee kunionyesha.
Na hata kama mmeniambia mjui mahali yako, atanionyesha nijue mahali yako. Nitajua.
Huyo mtu atajua, atakuonesha.
Atanionyesha. Juu hizo vitu zenye mnafanya atanionyesha.
Na juzi Juzi amelia kwa kamera kabisa, alikuwa anasema amefanya dhambi mingi, na bado huyo ALEKO ndiye alikuwa anamsaidia kumpeleka salon na nywele yake ilikuwa imechakaa.
Ati nywele yake ilikuwa imechakaa. Na saa hii
ALEKO ndiye anampeleka salon, lakini sasa hii hawako pamoja.
Sasa yeye kama yuko pamoja, mimi unaona nitamfanya nini? Hiyo tabia inaweza fanya akae na mtu kulingana na vile anakaa na kulingana na vile anarusha rusha maneno. Si unaona hawezi akaa. Hiyo ndio nataka nikuje nimfundishe jinsi ya kukaa, jinsi ya kuishi na watu, na ndiye ajue mzazi kazi yetu ni gani. Tukufundishe jinsi ya kuishi na wengi na tukufundishe saa hii.
Na wengine,
Sasa kama saa hii ameanza kuanua na ni msichana. Unajua afadhali kijana, msichana anaanua nguo ya mtu. Hiyo si ni picha mbaya?
Ni mbaya.
Eh? Sasa na huyu alikuwa anamsaidia nini? Na huyu ALEKO mnasema yeye mwenyewe hata ana alikuwa anamsaidia nini? Na kama saa hii msichana anamtusi tena, mimi naona hata tabia ya huyu ALEKO pia si poa.
Ni mbaya.
Wote ni wabaya.
Na huyu Babji ndiye alikuwa anamsaidia kuosha vyombo, sijui kama alikuwa anamuosha wapi, alikuwa wanaishi na yeye.
Sasa Babji kama walikuwa naishi na yeye na unaona yeye ndiye alikuwa anaosha vyombo. Saa hii sisi maisha yetu, mimi siwezi ambia mwanaume aoshe vyombo. Si unaona huyo hii ni digital yenye mumeanza ati mnaoa msichana badala aoshe vyombo, mwanaume ndiye anaosha vyombo.
Na
Hiyo ni si unaona mwanaume ndiye anafua nguo.
mwanaume ndiye anafua nguo
Sasa huyo msichana mwanaume ndiye anapika.
na ndiye anapika.
Si unaona hata anakosea huyo kijana. Sasa kwa hivyo tabia ya huyu msichana inafaa tukae chini tuongee maneno yake na ambiwe jinsi ya kukaa na mtu. Na saa ingine unasikia ametoka ameenda, afadhali niende kwa mwingine kwa mwingine. Saa hii dunia si ile ya kitambo.
Dunia ni mbaya.
Saa hii dunia ni mbaya. Kwa hivyo huyo msichana amejitupa. Huyo msichana inafaa nichukue time tuongee, hata kama ni kuniomba msamaha, nimuombe, aniombe na asirudie vitu zenye anafanya. Ni hivyo tu.
Na nini? So tuseme amekuharibia jina na heshima.
Ameniharibia jina huyo na heshima yangu. Mimi ni mama, niko na heshima yangu. Sasa msichana akianza kurusharusha maneno hivi, saa ingine unasema huyu ni mamake huyu msichana, mamake huyu. Mimi hata mahali natembea sioni nikiwa sawa, sababu hata amenikosea heshima. Na hiyo si vizuri. Kwa hivyo huyo msichana bado roho yangu ni nzito kuitikia hiyo msamaha amesema. Ni mzito mpaka akuje, mkuje wote tukae chini tusikizane, naombe msamaha kwa niaba ya wale wote amekosea na hata mimi. Na mimi nimwambie jinsi ya kuishi na jinsi ya kukaa. Sababu maisha ya saa hii ni mbaya. Sasa wasichana wengine wakianza hivyo, tuseme kama ni msichana lika kama hii, ikiona tabia yenye anafanya na mwingine afanye, dunia haitakuwa.
Itakuwa imeharibika.
Sasa itakuwa wanaume ndio watakuwa wanafanya kazi ya nyumba, mwanamke anakaa analetewa chakula, na haitawezekana. Mwanaume ndio kichwa ya nyumba, sio mwanamke. Na huyu naye msichana wangu anataka kuwa kichwa ya nyumba, haitawezekana mpaka nimuongeleze na mpaka aombe msamaha, nikimwambia hiyo yote, sababu kuna jukumu ya mwanaume na kuna jukumu ya mwanamke. Sasa jukumu ya mwanamume anachukua, anamwekea mwanamke. Sasa saa hii yeye ni mwanaume, na hiyo ni nini? Vice versa.
Ni mbaya.
Haifai na ni mbaya na ni picha mbaya.
Juu hata namba yako yeye ndiye alinipea namba yako. Hiyo siku akaniambia uko ushago. Ndio ulikuwa unapanda gari unarudi.
Mimi nilikuwa ushago, nilienda, na wakati nilionyeshwa na huyo mtu, hiyo nini ndio ilinifanya nikamwambia atoke mahali yako tusipatane.
Wakati nilikupigia.
Na ndio unaona hata niko hapa nikimngojea, maana hata vitu zangu nilikuwa naacha hapa ameharibu. Sasa vile aliharibu na vyenye nilimwambia kwa hiyo simu, nilimwambia nisiwahi mpata kwangu, ndio maana yuko. Na saa hii hata ameniachia mtoto. Niko na mtoto wako wa miaka 4, nakaa na yeye. Na hata ni kama ashughuliki na yeye. Sasa hiyo jukumu hiyo yote hata siku hiyo inafaa tu hata nimletee huyo mtoto wake alee ndiye apunguze kiburi. Sasa kulingana na vile anaongea hivyo naona tena ataniletea mwingine. Sitaki.
Na si poa.
Sitaki. Sasa afadhali nimletee mtoto wake, na akiomba msamaha ajue ni jukumu. Sababu hakuna mwanaume anaweza kaa na yeye akiwa na hiyo kiburi.
Na kuna watu wamejitokeza kumsaidia, wanamwambia aende Saudi Arabia afanye kazi, wamconnect aende kufanya kazi. Sijui kama wewe unaweza mruhusu aende.
Hapana. Saudi Arabia hapana. Unaonanga si yale maneno inakuanga huko, zile vitu zinakuanga huko. Hiyo naye heri nimrekebishe, lakini asiende huko. Sababu yale yenye inakuanga huko pia unajua sisi ni wazazi. Hii tumbo ikizaa inazaa pasta, inazaa mtu mbaya, mwizi, vyenye unaona ameanza kuanua vitu za watu lakini tutamuongeleza sababu huko mnaonanga zile picha zinakuanga hapo, wasichana wetu nini wanawawa vibaya.
Wanauawa.
Mimi sitakubali kwenda huko, hatakubali, lakini heri aniombe msamaha na nimwelekeze njia jinsi ya kuishi vizuri na kukaa na watu.
Umsamee ya kuishi vibaya.
Lakini huko ni kama tu umemtupa, na hata kwa Mungu ukienda kesho ndasikia amekufa.
Fadhali umbadilishe mtoto juu bado ni mdogo bado.
Nitambadilisha, nitamfundisha na ajue jinsi ya kuishi na watu.
Acha mi nitajaribu nimtafute nimkuje na yeye hapa.
Mkikuja na yeye ajue vile atakuja kuongea na yeye mwenyewe, wale watu wote amekosea, akuje na wao aombe msamaha, na hao pia wenye wanaishi na yeye, kama huyo mwanaume anaosha vyombo pia itabidi nimwambie na yeye ajue, asikae na watu kama don't care. Yeye jukumu yake ni kichwa ya nyumba, sio kuosha vyombo na sio kufua nguo. Hiyo ni jukumu ya mwanamke.
Mwanamke.
Kwa hivyo hata hiyo yote hiyo nitamuongelesha na tutaongea hiyo siku.
Na kuna unaweza pea advice kwa wasichana na wavulana hao wadogo na wale bado wenye wameolewa.
Ya, ile kitu naweza sema ni kwamba tulipokuwa kama wakati Mungu alisema kuna jukumu za wamama, kuna jukumu za wababa, na tunajua wali mzima baba ndio kichwa ya nyumba, na anapokuwa kichwa ya nyumba ako na jukumu zake za kufanya, na mama pia ako na jukumu zake za kufanya.
Wapea advice.
Kwa hivyo mimi ile kitu naweza sema wasichana wadogo kama hawajafika umri ile ya kuweza kuolewa na kujua vile ya kukaa na mtu, haifai kukimbilia maisha. Watafute maisha yao mpaka ile wakati ule wasaa koma, na wanajua ile jinsi ya kukaa na watu. Sasa kama huyo msichana wangu ni kama ni mdogo kiumri, hajajua kukaa, maana yeye mwenyewe anajua mwanaume anaweza fanya, anaweza fanya. Kwa hivyo hawa wasichana wadogo inafaa kama hajafika ajue vile atakaa na mtu, afikishe ile umri ya kuweza kukaa na mtu, na ajue huyu ndio kichwa ya nyumba, na ajue huyu ndio analeta, na hakiongea mjibu. Sasa hii wasichana wadogo naona ni kama wanachipishana na wanaume, haezi akaona mwanaume kama ni kitu. So mi naomba hii rika ndogo saa hii wajue kuna jukumu ya mtu mkubwa ambao ni kichwa ya nyumba, na yeye mwanamke kuna jukumu yake. Yeye anafaa aoshe mwanaume manguo, apikie mwanaume, aoshe vyombo, apanguze nyumba, afanye kila kitu. Lakini si mwanaume afanye kazi ya, sio mwanaume afanye kazi ya mwanamke. Kwa hivyo mimi nasema hata kama mtu ako na umri kubwa, kuna wale wenye wanajua tu ati hata mwanaume sisi tuko equal. Lazima mwanaume nikipika mwanaume anaosha vyombo, hapana. Saa hii jukumu ya mwanaume wacha ikuwe ya mwanaume, na jukumu ya mwanamke wacha ikuwe ya mwanamke. Hivyo ndio nashauri wa mama na wa baba na wasichana wale wenye bado hawajakuwa kwa ndoa, na hata kama wakiolewa wajue kuna jukumu zao na kuna jukumu za ya wanaume.
Na za watu wanaume.
Hivyo tu.
Sawa, mi nashukuru sana na sijui kama kuna kitu unaweza ongezea tukimalizia.
Asioni ile yenye naweza ongezea juu mengi tutaongea zaidi huyo msichana akikuja na wale wenye amekosea.
Akikuja. Mimi nashukuru sana na mashabiki wangu.
So wale wenye mlikuwa wanasema msichana aende Saudi Arabia, mamake hawezi kuruhusu mtoto wake aende Saudi Arabia juu vitu zenye zinafanyika huko. Na nashukuru sana kwa kuwatch, make sure mmesubscribe. Na nitatafuta msichana wake tukuje naye pia, mimi nitakuja kuomba msamaha vizuri kwa sasa kiheshima.
Ni sawa, nashukuru. Haya, asante.
Sawa, nashukuru mama.
Asante.
Mungu akubariki kwa muda wako.
Asante, nashukuru.
So tuko hapa hivi kwa nyuma ya kamera Lamonike TV. Muweze kusubscribe kwa YouTube yake pia and afike 30K, saizi yako 20 something eh. Na huyu msichana nitamtafuta bado, unajua mama ametupea muda wake, tumezungumza mambo mengi sana, amewapea advice wenye wameolewa, wenye bado hamjaolewa na wenye hamjui kuishi na maboyfriend wenu, girlfriend zenu, mabibi na mabwana. Unaona, amewapea advice nzuri kuwa kazi ya mwanaume ni ya mwanaume, ya mwanamke ni ya mwanamke. Hakuna cha huyu akipika huyu anaosha vyombo. Hiyo tabia muache na mtoe hizo hizo kwa akili zenu. Nawapenda sana, make sure umesubscribe. Na kawaida yetu ni kama kawaida.
Je, uko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.